Wakati tukiwa tunaendelea kujiuliza hivi kile tulichokiona ni kweli au ni mapicha picha ambayo wao wameamua si tuyaone ndo tumeyaona. Nazungumzia ndoa ya binti wa Kajala pamoja na P-Funk Majani, anaitwa PAULAH, ex wa RAYVANNY. Yes, kuna picha zimesambaa na mama yake kasema kwamba bintiye kaolewa, ndio kasema ukawe mke bora na sio bora mke. Mazuri haya. Unajua ndoa ni kitu kizuri bana. Sasa MWIJAKU anasema huko ni kujitafutia laana. Yes, DC wa Instagram ndo mambo yake haya. Ishasema yeye kazi yake ni kuzungumzia maisha ya watu, lakini sio tu kuzungumzia maisha ya watu, yeye ndo DC wa Instagram. Kwa hiyo kila kitu lazima kimkute, na kikimkuta tu yeye basi anatoa tamko. Ametoa tamko bana, lakini huku anajiuliza hali za vijana hawa, kijana wa Kimakonde na kijana wa Kinyakyusa, RAYVANNY pamoja na HARMONIZE, hali zao zikoje? Wana hali gani? Karibu sana. Hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, mwenzako ndio ndo nimekuleta hapa tupite kwenye maandishi ya DC wa Instagram MWIJAKU Kada. Anasema nini? Lakini ina make sense. Karibu sana. Oya, kupitia ukurasa wa Twitter wa DC MWIJAKU, MWIJAKU Button, yeye ameweka picha ya PAULAH binti wa Kajala huyu akiwa anamwangalia mumewe. Sasa nisemeaje? Si mamake kasema kaolewa, ndio mumewe Bwana Ali. Maana sikaandika Mrs Ali. Sasa mimi nasema Bwana Ali akiwa anamwangalia mumewe Bwana Ali. Huku akiwa na tabasamu fulani mwanana, Waswahili wanasema, lakini pia mikono ikiwa imeng'aa kweli kweli na hina hatware. Afu MWIJAKU akaandika hivi: mikosi mingine mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe pori. Nimekaa pale Clouds Media Group natangaza kipindi cha leo tena. Alafu hiyo hiyo posti yake ya Twitter akaicapture akaja kuiposti Instagram, alafu akaiweka vile vile kama ilivyoandikwa kule Twitter. Alafu kwenye caption akaendelea kwa kuandika, namuwaza Vanny Boy na Konde Boy wana hali gani? Ndoa sio kwapa useme kila mtu aipate. Do, MWIJAKU kamaliza hivyo mwenzako, anasema anawaza hali za vijana hawa RAYVANNY pamoja na Konde Boy wana hali gani? HARMONIZE na RAYVANNY. Kwa nini amemuhusisha HARMONIZE? Kwa sababu HARMONIZE yeye ni kama baba tu kwa PAULAH. Kwani aliwahi kuwa na mahusiano naye? Au ile video ya Washata ndo MWIJAKU anataka kuisemea hapa? Ah, ubaya huo. DC ubaya huo. Anyways, kama nilivyokuambia mama yake PAULAH ameshare hii kitu kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameshare kwamba bintiye kaolewa na anamuhasa kwamba akawe mke bora kwenye ndoa na sio bora mke. Yes, si maneno yangu, ni maneno ya Kajala kwenye picha ambazo ameshare za bintiye. Akaandika, Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs Ali. Do, hapa Romy Jons unakumbuka akaja ku comment hapa akasema acheni uongo wasanii jamani. Alafu Mama Pau naye akaja kumjibu chini akamwambia kisa umenyimwa pilau acha roho mbaya. Mambo yanazidi kuwa mengi, lakini ndio hivyo. MWIJAKU anasema wanajitafutia laana wenyewe, mtoto hata shule hakumaliza wanamuhusisha na zinaa za ukubwani. MWIJAKU naye ana maneno yake ambayo huwa anayatumia. Nafikiri kama umekuwa ni mtu ambaye unafanya follow up kwenye page yake utakuwa ushazoea baadhi ya maneno au baadhi ya kauli ambazo MWIJAKU huzitumia. So yeah, huyo ndo MWIJAKU DC, mheshimiwa DC wa Instagram ambaye yeye aishachagua kuzungumzia maisha ya watu wengine. Lakini pia kama nilivyokuambia mara ya kwanza, si MWIJAKU tu anayepingana na hii ndoa. Nafikiri nilikukumbusha kwamba kuna interview moja ambayo babake PAULAH ambaye ni producer P-Funk Majani aliwahi kuifanya, alafu akaweka wazi juu ya yeye kutokufurahishwa na binti yake kuolewa katika umri mdogo. Yaani sio kwamba aliwahi kuolewa before au alienda kuombwa kwamba baba si tunamtaka binti yako, na ila alisema kwamba, maana mtangazaji alimuuliza kuhusiana na Master J kumuozesha binti yake Nuru ambaye nafikiri ana umri chini ya miaka 25. I don't know kama ana miaka 25 au chini ya hapo, nimesahau kidogo miaka yake. Lakini P-Funk alicomment kwamba yule binti umri bado.
Yani anatakiwa kuyaishi maisha ya haya maisha tunasemaje, maisha ya ujana, yes. Ile foolish age, though sijui kama bado yuko foolish age, lakini according to P-Funk ni kwamba ndoa ina vitu vingi ambavyo anaenda kukumbana navyo huko. So asirush kuingia kwenye ndoa, mwache aishi maisha ya ujana na nini, then atakuja kuingia kwenye ndoa. Alipompelekea swali kwa upande wa PAULAH kwamba kama PAULAH akienda na mwanaume akisema anataka kuolewa atakuwa tayari kupokea hiyo mali, akasema na PAULAH hapana. Labda yule Patricia anaweza akakubali kidogo kwa sababu ni mkubwa, lakini kwa PAULAH ni mdogo. Sasa ndo naona hii ndoa leo mama PAULAH kaiposti kwamba ikawe kheri, ndio ikawe kheri, alafu pia ukawe mke bora na sio bora mke. Sasa baba anasema nini kwenye hili? Lakini nafikiri kuna kitu anakuja nacho bana, itakuwa video au movie, lakini ndoa. Sababu P-Funk hata kama nilivyosema tu mara ya kwanza kwamba hata miezi miwili interview yake ile haina. Kwa hiyo itakuwa amembeza kiasi hicho? Hapana bana. Hii ni project, mimi nahisi kabisa hii ni project. Na uzuri tunawafahamu wasanii wetu wamekuwa watu wa kutease. Unajua mambo ya kutease ni mazuri, yanatengeneza tension kwa sababu huko Instagram kila mtu ndo anazungumzia hilo jambo. Ah, jamani PAULAH kaolewa, mashallah, mashallah, lakini mashallah una uhakika? Hiyo mashallah una uhakika? Usije ukasema mashallah kumbe ni wimbo, usije ukasema mashallah kumbe ni movie, usije ukasema mashallah kumbe ni tangazo. Usije yo, are you sure with your mashallah? Au ndo unataka kuleta mambo mengine yakawa mengi? So yeah, PAULAH ni kama kaolewa, lakini mi nasema ni kama kaolewa kwa sababu mama yake ni mwigizaji pia, yeye pia ni mwigizaji. Kama aliweza kuwa video vixen, it means anaweza kuwa mwigizaji. Lakini pia baba yake pia ni mwigizaji. Kwenye kapuni tulimuona Mr. George. Kajala tumemjulia kupitia movies. Lakini pia PAULAH tulimuona kwenye video ya aliyekuwa mpenzi wake RAYVANNY. Na MWIJAKU anajiuliza RAYVANNY ana hali gani? Juzi kati tumemwona amemposti Kajala, I mean PAULAH kwenye Insta story yake. Watu wakajiuliza kwani amemisi au amerudiana au imekuwaje? So kila mtu ana maswali yake ambayo anajiuliza sasa hivi kwa sababu ya hizo picha. Lakini mama akasema mwanae kaolewa, sasa tubaki na la mama au. Lakini baba pia alisema binti yake umri wake ni mdogo kwa sasa hivi kuolewa hatoafiki hicho kitu, na kama ikitokea kaolewa anang'ang'aniza basi hatofika kwenye hiyo ndoa au harusi niseme. So ni kweli kaolewa harusi ambayo baba hatohudhuria, au kuna wimbo unakuja, au kuna movie, ni nini? DC anasema hizi ni laana ambazo wanajitafutia wenyewe, na akitulia kwenye ndoa mumuite nguruwe poli. Amekaa pale Clouds Media Group yuko anatangaza kipindi cha leo tena. Wewe unaungana na DC wa Instagram kwamba hakuna mtu atayetulia kwenye ndoa hapo ukimwona PAULAH, au wewe unaungana na mama PAULAH kwamba ikawe ndoa ya kheri na Mungu ampe baraka nyingi sana kwenye maisha yake mapya hayo, lakini pia akawe mke bora na sio bora mke. Wewe unaungana na lipi? Hem, niambie hapo kwenye comment. Au mtakie kheri pia, kwa sababu sasa hivi sisi tuna taarifa za harusi, I mean ndoa, kuolewa kwa binti PAULAH. Basi tumtakie kheri hapo chini kwenye comments. Mpe kheri moja aende nayo kwa Mr. Ali. Anaenda kama Mrs. Ali, lakini ni Jumatano ya juzi tu alikuwa kanisani kupaka majivu. Tajua ujui. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, nilikuletea story ya DC kuhusiana na ndoa ya PAULAH akiwa anajiuliza hali ya HARMONIZE pamoja na RAYVANNY. Mimi sina kesi bana, mjumbe auawi. Instagram ni check kama Sarafina Jerry Official, and of course just like that I'm done. Bye.